Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za biashara tutakuwa naye Mohamed Jamal, lakini kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mtu anadaiwa kuwa alikuwa jambazi sugu auawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi mkoani Tabora. Wakulima wilayani Kilosa mkoani Morogoro wanufaika na mafunzo ya namna ya kukabiliana na sumukuvu kwenye mazao. Na katika habari za kimataifa, Israel yafanya mashambulizi mapya nchini Lebanon.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na mbunge wa jimbo la Kavuu, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Geoffrey Pinda amewataka wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuchagua viongozi waadilifu ambao hawataingiza jamii kwenye matatizo yakiwemo sekta ya ardhi. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Pinda amesema hayo katika kikao cha halmashauri ya CCM kata ya Majimoto wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi kilichofanyika katika shule ya msingi Majimoto, ambapo amewaeleza wajumbe wa mkutano huo namna ambavyo wenyeviti wa mitaa wanavyochangia migogoro ya ardhi, jambo alilolieleza kuwa limetokana na kufanyika makosa wakati wa kuchagua viongozi hao. Kwa mujibu wa mbunge huyo wa jimbo la Kavuu, kiongozi bora ni yule aliye tayari kujitolea kwa moyo kufanya kazi kizalendo kwa ajili ya wananchi.
Huko Wizara ya Ardhi, jamani, migogoro mingi ni ya wenye viti kuuza maeneo bila ridhaa ya wananchi, na ndio kitengo changu mie kusuluhisha migogoro ya ardhi. Naishukuru sana kwa kweli, kwa huku bado sijaona changamoto kama zilizoko huko. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Ombi langu tukawapitishe watu kama mlivyonipitisha mie na mimi nilivyowapitisha nyie kwa sifa zenu. Ukikuta mwenyekiti anauza nyumba kwa ajili ya uchaguzi, huyo hafai.
Naibu Waziri wa Ardhi Geoffrey Pinda yupo katika ziara jimboni kwake, ambapo sanjari na mambo mengine anatembelea kata zote ndani ya jimbo lake.
Ni taarifa yake Nezia Masinde. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka madereva wa bajaji na pikipiki mkoani humo kuhakikisha wanashiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, kwani ni haki yao ya kikatiba. Taarifa na Emmanuel Mesha kutoka Mwanza.
Mtanda ametoa wito huo katika viwanja vya Furahisha baada ya kukutana na kuzungumza na waendesha bodaboda, bajaji na daladala mkoani Mwanza. Aidha, Mtanda amewataka kuendelea kuilinda na kuitetea amani iliyopo, kutokubali kutumika kisiasa na badala yake kufanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama pindi waonapo dalili au mtu yeyote anayetaka kuivunja amani.
Tunategemea kuandikisha watu 1,900,000 katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ni vizuri wale ambao wana vitambulisho vya kupigia kura, zile tulizoboresha, ile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani, mbunge, diwani na rais. Mwezi wa 11 tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa uchaguzi huo hauwezi kuwa na sifa ya kupiga kura kwenye mtaa wako kama hutakuwa umejiandikisha kwenye daftari maalum. Sasa daftari hilo litapita kwenye mitaa yetu tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo unajiandikisha, unasubiri tarehe 27 ya mwezi wa 11 kwenda kupiga kura na kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva bodaboda jijini Mwanza wakizungumza na TVE Habari wameeleza umuhimu kushiriki uchaguzi, huku wakitoa wito kwa madereva wenzao kuhakikisha wanauona umuhimu wa zoezi hilo.
Kutokana na usemi wa mkuu wa mkoa, tunaomba mabodaboda wajitokeze wengi kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Nadhani wanakuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mikataba, vile vile ugumu wa maisha, lakini mkuu wa mkoa amewasihi waweze kujitokeza kwa kuweza kutekeleza jukumu la uchaguzi. Hasa hususan bodaboda wote wana changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza kabisa ni mkataba. Mkataba inawafanya waweze kuwa bize sana kutokana kwamba mwenye mali au mwenye pikipiki anakuwa amekupa muda ule hapo hutaweza kurejesha, atakunyang'anya pikipiki. Kwa hiyo wanakuwa bize sana na kazi yao ile waweze kukamilisha Pesa ya tajiri.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza, mimi ni Emmanuel Meshak, TVE.
Shukran sana kutoka Mwanza, Emmanuel Mesha, kwa taarifa hiyo. Mtu aliyekuwa akifahamika kwa jina la John Julius Machibya mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Usinge wilaya Kaliua, anayedaiwa kuwa ni jambazi sugu ameuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi katika tukio la kumkamata, ambapo askari mmoja pia alijeruhiwa mguuni kwenye tukio hilo lililotokea kwenye kilabu cha kuuza pombe za kienyeji cha Malando kilichopo mjini Tabora. Mwenzetu Joseph Ndau kutoka Tabora ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Hapa ni mtaa wa Malando, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, mahali ambapo limetokea tukio la mauaji ya kijana John Julius Machibya.
Ghafla nilisikia risasi, mlio wa risasi kama mara tatu hivi. Pu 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 mara tatu.
Baadhi ya wananchi waliokuwa jirani na eneo hilo la kilabu cha pombe za kienyeji Malando wanaeleza kile walichoshuhudia wakati wa tukio hilo.
Kwa kweli mimi niliona tu kama gari lilitokea huku linakuja huku, lilikuwa jeupe, lakini sifahamu kilichoendelea. Walienda mpaka pale. Kwa muda mchache tu nikasikia bunduki inalia. Sasa kwa hiyo mtu aliuawa pale pale na tulienda tukamshuhudia, lakini sasa ndo sijamjua wa wapi.
Ghafla nilisikia risasi, mlio wa risasi kama mara tatu hivi. Pu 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 mara tatu. Sasa kumbe kuna tukio, kuna jamaa mmoja alikuwa amepigwa hapa. Basi tukawa tunashangaa tu umati wa watu hapa, hatukujua kwamba ni kwa nini, aliyempiga ni nani, ni askari au majambazi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACACP Richard Yabwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la mauaji, huku akieleza kwamba iliyolazimu kutumia risasi za moto ili kukabiliana na kijana huyo John Julius Machibya mwenye umri wa miaka 27.
Mtuhumiwa huyu alikuwa akitafutwa kwa tuhuma za makosa ya mauaji pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha. Askari wetu wawili walifika katika eneo hilo na katika harakati za kumkamata mtuhumiwa alimshika askari mmoja aliyekuwa na silaha aina ya bastola akitaka kumnyang'anya silaha hiyo. Na katika purukushani zilizokuwa zikiendelea, risasi ilifyatuka kutoka katika bastola na ilimjeruhi askari mmoja kwenye kidole gumba cha mguu wa kulia. Hata hivyo, askari wetu walifanikiwa kumjeruhi mtuhumiwa huyo kwa risasi ambayo ilipelekea kupoteza maisha. Askari aliyejeruhiwa bado anaendelea na matibabu akiwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kitete. Jeshi la polisi linaendelea kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano wanaendelea kuutoa kwa jeshi la polisi katika kubaini, kuzuia na kutanzua matukio ya uhalifu.
Shukran sana Joseph Ndau kutoka Tabora na undani wa taarifa hiyo. Watozi kwa maana waandaaji wa vipindi na watangazaji katika vituo vya matangazo ya redio na luninga nchini wametakiwa kuwatumia wataalamu katika vipindi vyao ili kuelimisha jamii. Zaidi tuungane na Josephine Kaponya kutoka Dodoma.
Wito huo umetolewa na meneja wa utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Bwana Andrew Kisaka katika ufunguzi wa mkutano wa chama cha watangazaji NIBA katika ukumbi wa TCRA jijini Dodoma, kwa kusema kuwa vituo vya utangazaji vimekuwa vikialika watu wasio na taaluma ya mada inayojadiliwa, jambo linaloondoa uhalisia na usikivu kwa wananchi.
Husu mtaalam, kwa mfano Mpox, lakini anaitwa msanii, wanaendesha naye mahojiano. Hii it's very very serious. Tumeiona hii na tumetoa maelekezo, tunatoa maelekezo muhimu mkurugenzi mkuu kwamba vipindi vya kitaalam, mahojiano yaendeshwe na mtaalamu mbobezi anayehusika.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nicholas Mkopa, akimwakilisha waziri wa habari katika ufunguzi huo, amesema serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri ya kisera na kisheria kwa ajili ya lengo la kuwezesha sekta ya utangazaji kuwa imara.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inakamilisha maboresho ya Sera ya Habari na Utangazaji ya mwaka 2003 ambayo tunaamini itajibu pia changamoto zote mlizozitaja katika risala yenu.
Utaona hata redio ambazo vyombo vya habari ambavyo viko mijini na miji mikubwa wanatafuta watu ambao ni influencer. Wakati mwingine wengine pia hata ile tu elementary hawana ya utangazaji au uandishi, lakini wanawekwa pale.
Mkutano wa chama cha watangazaji na waandaaji wa vipindi umefanyika kwa siku moja jijini hapa kwa kuwakutanisha wajumbe wa chama hicho cha NIBA pamoja na waandishi wa habari. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TV.
Ni taarifa ya Josephine Kaponya kutoka Dodoma. Serikali imetenga shilingi bilioni 10 ili kutekeleza mradi wa umeme vijijini REA katika vitongoji 90 vya mkoa wa Njombe vitakavyohusisha vitongoji 15 katika kila jimbo mkoani humo. Taarifa ya Ibrahim Lele kutoka Njombe.
Hayo yamejiri katika kikao cha utambulisho wa mradi ambao umewakutanisha wataalamu kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Njombe na wataalamu kutoka REA. Akielezea mradi huo, katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari amesema awamu ya kwanza imetengwa bilioni 10 kwa ajili ya mradi huo ambao utaenda kwa kipindi cha miaka miwili ya utekelezaji wake.
Kwanza fedha ambazo zimetolewa ni bilioni 10 kwa muda wa miaka 2. Ninamwomba sana na namsihi sana Bwana China Railway, tunakuomba sana, tunakusihi ufanye fast tracking ya implementation. Tufanye haraka haraka tuweze kukamilisha mapema, kwa kuwa mimi ninaamini kabisa unapoweza kutimiza lengo mapema, hata awamu nyingine inayofuata itatufikia upesi zaidi. Nikiamini kabisa kwamba hivi vitongoji 90 kwenu nyinyi mna uwezo navyo na mnaweza mkavifikia kwa haraka.
Kwa upande wake, Veronica Chatanda, kaimu meneja TANESCO mkoa wa Njombe, amesema katika mkoa wa Njombe kuna jumla ya vitongoji 1840 ambavyo tayari vimeshawekwa umeme, ni vitongoji 1084 ambavyo bado havijapata umeme mpaka hivi sasa ni takriban vitongoji 756, huku Dustin Karugira, mhandisi kutoka REA, amesema wanatarajia kuwaunganisha wateja zaidi ya 29,000.
Mkoa wa Njombe kuna jumla ya vitongoji 1840. Vitongoji 1084 tayari vimeshapata huduma ya umeme na kubaki vitongoji 756. Pia kuna mradi unaoendelea ambao unaitwa mradi wa ujazilizi 2B. Tayari mkandarasi ameshawasha vitongoji 80, bado vitongoji 130. Alikuwa na utekelezaji wa vitongoji 210. Pia kupitia kikao cha leo mkandarasi amepata vitongoji 90. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupatia vitongoji, kuendelea kupata huduma ya umeme kwenye vitongoji vya mkoa wa Njombe.
Transformer 90 zenye uwezo wa kVA 100, kwa maana ya kila kitongoji kitakuwa na transformer yake, na tutajenga mfumo wa kusambaza umeme wa msongo mdogo wenye urefu wa kilomita 180, na kwenye huu mradi tunategemea kuunga wateja 2700 wa single phase na 270 wa three phase, ambao jumla yake wanakuwa ni jumla ya wateja 2970.
Naye mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika ameipongeza serikali kwa kuanza kusambaza umeme kwenye maeneo ya vijiji na vitongoji.
Yale maeneo ambayo vitongoji vimeshapata umeme, tumeshaona mapinduzi makubwa ya kiuchumi ya kubadilisha hali za wananchi mmoja mmoja na kaya katika maeneo hayo. Tumeona vijana wameanza kupata ajira za kufanya kuunganisha vyuma, madirisha, nondo mbalimbali. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi kwa upande wa uhandisi mchundo zimeanza katika vijiji.
Inaelezwa kwamba wananchi wa maeneo ya vijijini hivi sasa wamekuwa na shughuli nyingi ambazo zinategemea nishati hii ya umeme, na hivyo kuongeza mapato kwa wananchi, lakini pia kukuza uchumi wa vijiji hata katika vitongoji. Kutoka Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Shukran sana Ibrahim Mlele kutoka Njombe na taarifa hiyo. Mabinti na wanawake wenye tabia ya matumizi holela ya vidonge vya dharura maarufu kama P2 wameonywa kuendeleza matumizi ya dawa hizo bila maelekezo ya wataalamu kwa kuwa husababisha madhara ya ndani yanayoweza kuchangiwa na unywaji holela wa dawa hizo ikiwemo ugumba. Taarifa na Rachel Chacha.
Hayo yamesemwa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Daktari Mohamed Manguna wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya uzazi wa mpango duniani, ambayo kwa Tanzania maadhimisho hayo yameandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu UNFPA kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya afya ya uzazi. Aidha, amesema kidonge cha P2 ni salama endapo kitatumika kwa dharura na sio kutumika kama njia ya uzazi wa mpango, kwani inaweza kubadili mzunguko wa hedhi na kusababisha ugumba.
Kwa kweli P2 ni aina ya uzazi wa mpango ambayo Inashauriwa kwa emergency, kwa dharura, hasa hasa kwa wale watu ambao unaweza ukakuta imemtokea hali ile ya kuingia katika tendo, inawezekana hata bila yeye kudhamiria, na hiyo inaweza ikamsababisha kupata mimba ambayo hajaipanga, ndiyo inatumika. Sasa kumekuwa na uholela sana wa matumizi ya hizo P2. Sisi tunasema chochote unachotaka kutumia katika swala la uzazi wa mpango ili ufanikiwe vizuri, ni vema sana kwanza uende ukapate elimu na ushauri kutoka kwa mtoa huduma.
Kwa upande wake, meneja mawasiliano kutoka UNFPA Warren Bright amebainisha kuwa lengo la UNFPA ni kuhakikisha ifikapo 2030 vifo vya mama na mtoto ambavyo wakati mwingine hutokea kwa sababu ya kutotumia njia ya uzazi wa mpango, pia elimu sahihi ya matumizi ya njia ya uzazi wa mpango viwe vimepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo tunapoongelea mambo makubwa sana sana kwenye mambo ya uzazi wa mpango, hatuangalii kwenye kupunguza idadi ya watu, lakini tunaangalia kwa ajili ya afya ya mama na mtoto. Kama tulivyosema kwamba uzazi wa mpango pia ni kupeana nafasi baina ya mtoto na mtoto, ili afya ya mama iweze kutegemea, lakini pia familia zetu ziweze kukua na ustawi. Tunahakikisha kwamba tunaipa kipaumbele masuala yote yanayohusiana na mambo ya uzazi wa mpango.
Naye meneja mradi wa afya ya uzazi na jinsia Dr. Katanta Simwanza amefafanua kuwa uzazi wa mpango una faida kwani huwezesha malezi bora na afya bora kwa mama na mtoto.
Shukran sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Shule ya msingi Zegereni iliyopo kata ya Visiga katika halmashauri ya Kibaha mjini mkoani Pwani inakabiliwa na changamoto ikiwemo ukosefu wa vyumba vya madarasa ambayo inachangia baadhi ya wanafunzi kusoma katika mazingira magumu. Taarifa iliyoandaliwa na Victor Masango kutoka Pwani inasomwa na Nancy Ibrahim.
Katika kuliona hilo, mke wa mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Selina Koka kwa kushirikiana na kikundi cha wajasiriamali cha Malkia wa Nguvu kilichopo kata ya Visiga umeunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya elimu kwa kuchangia matofali kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa daraja jipya la wanafunzi wa awali.
Napenda kumshukuru rais wetu mpenzi Mama Samia, kwa kweli amefanya kazi nyingi. Kama mnavyoona shule zetu za kata zinameremeta na mahospitali, barabara. Tumuunge mkono mama yetu kama vile nyinyi Malkia wa Nguvu mlivyofanya. Mungu awabariki sana, mmeonyesha kitu kizuri sana. Lakini mie pia nimeshashiriki pia na shule hii, kwa hiyo na mie na kidogodogo changu kidogo hapa, si ndio katibu eh? Tulishawahi kuleta tofali 500 pia, lakini tuko katika kuendeleza juhudi zenu kama nyinyi Malkia wa Nguvu.
Kwa upande wake, katibu wa kikundi cha wajasiriamali cha Malkia wa Nguvu Boke Nyamonge amesema kwamba lengo lao ni kuendeleza kuisaidia jamii na kushirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali za maendeleo.
Yapo mafanikio ambayo tunaweza kujivunia katika kikundi chetu. Baadhi ni kama vile: moja, kusaidiana katika shida na raha. Tumeweza kufikia lengo la kikundi kwa kushirikiana pamoja na tumeweza kufikia malengo yetu ambapo tunakuwa na sherehe ama maafa mbalimbali kumwezesha kifedha na kushirikiana naye katika jambo husika. Mbili, kukopeshana fedha. Kila mwanakikundi ameweza kukopeshwa fedha ambazo zitaweza kumuinua kiuchumi, na kama kikundi tuna jukumu na kumsimamia ili aweze kufikia malengo yake tarajiwa. Tatu, kurudisha fadhila kwa jamii. Tumeweza kutoa katika kile kidogo tulichojaliwa kwa ajili ya watoto wetu ambao tumeanza ujenzi wa darasa la awali.
Naye diwani wa kata Visiga Kambi Legeza akizungumza kwa niaba ya wananchi amebainisha kwamba licha ya kikundi hicho kushirikiana na mke wa mbunge katika ujenzi wa daraja hilo, pia kimekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na jamii masuala ya maendeleo, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kibaha mjini Mwajuma Nyamka akiwapongeza wanawake wa kikundi hicho.
Wa Zegereni kama taarifa hiyo wanasema kimeanzishwa miaka miwili iliyopita, lakini baada ya kufanya shughuli zao za kawaida walifika kwetu na kuomba ushauri nini wafanye katika kurudisha kwa jamii. Lengo lao mahususi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kujenga darasa tu. Darasa ni kujitoa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii.
Lakini lengo lao mahususi ni kuwa na kikundi kitakachofanya shughuli mbalimbali za uendelezaji wa ujasiriamali na utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kujitosheleza wao kwenye changamoto zao, lakini kuisaidia serikali kwenye changamoto mbalimbali. Malkia wa Nguvu. Mwisho wa siku wakakaa pamoja wakasema, sasa tunataka tujenge darasa la awali.
Shukran sana Victor Masangu kutoka Pwani na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi MUWASA imebainisha kuwa imejielekeza katika kuzalisha maji kwa viwango vya kimataifa ikiwa ni mwendelezo wa hatua za mkoa wa Kilimanjaro kutokomeza magonjwa ya mlipuko yanayotokana na uchafu wa maji. Taarifa na Finalimo kutoka Moshi.
Akizungumza katika maabara ya kupima maji safi na maji taka iliyopo manispaa ya Moshi ambayo ilitembelewa na kamati ya siasa ya mkoa wa Kilimanjaro, Mkurugenzi mtendaji MUWASA Mhandisi Kija Limbe amesema maabara hiyo itahudumia wananchi zaidi ya 500,000 wa mkoa huo.
Ya Moshi wananchi wanakunywa maji bila kuchemsha na hakuna madhara yoyote, lakini kazi yote hiyo inafanyika kwenye hili jengo, kwenye huu mradi. Unaweza kuona huu mradi kama jengo moja, lakini una muhimu mkubwa sana kwa wananchi wa manispaa ya Moshi, kama ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza wananchi wapate huduma ya maji yakiwa safi na salama. Lakini pia utaratibu tulioweka, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha kila wiki tunapima maji mara mbili kwa maji safi, lakini kwa maji taka tunapima mara moja. Nikisema kwa maji taka namaanisha maji yanayozalishwa ndani ya manispaa, maji machafu tunayasafirisha kwenda kuyatibu kwenye mabwawa yetu, lakini kabla hayajatoka kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kazi za kilimo.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Patrick Boisafi amesema lengo la kamati hiyo ni kukagua miradi ambayo imekuwa ikitelekezwa kwa fedha za serikali na kuona kama thamani ya miradi na ubora inalingana na fedha zilizotolewa.
Sisi kazi yetu kubwa ni kuja kuhakikisha fedha zinazoletwa na serikali ndani ya mkoa, ndani ya taasisi zinazosimamiwa na serikali, fedha hizo zinafanya kazi na matokeo yanalingana na fedha zenyewe zilizoletwa. Sisi tumekuja hapa tumejiridhisha kwa kazi mnayoifanya, lakini kazi hii mnayoifanya mnawafanyia Watanzania, na Watanzania ni watu wa Moshi na wale ambao wako nje ya Moshi. Tumeambiwa maabara hii sasa wafaidika ni zaidi ya watu 592,000. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa unapolinganisha mkoa wa Kilimanjaro na watu 1,800,000 kama na 89 hivi. Kwa hiyo watu 592,000 ni wafaidika kwenye mradi huu wa kutibu maji kwa maana ya matumizi ya binadamu. Naendelea kuwapongeza, muendelee kufanya kazi kwa bidii.
Aidha, mbunge wa jimbo la Moshi mjini Bwana Priscus Tarimo akaitaka mamlaka hiyo kuangalia njia bora ya kuwatafutia maeneo mbadala wajasiriamali wanaoharibu vyanzo vya maji.
Waangalie wale watu ambao wanafanya shughuli ambazo zinachafua mazingira haya. Kwa mfano, wale wanaopasua kokoto pale karibu na Mto Karanga, karibu na Moshi Club, watumie CSR na tutashirikiana na halmashauri wapatiwe shughuli mbadala. Ni kweli hata kisheria tunaweza tukawaondoa pale, lakini wale wanafanya yale kwa ajili ya kupata riziki yao. Sasa wakiweza kupewa shughuli mbadala kupitia CSR ya mamlaka itawasaidia sana waende kwenye shughuli nyingine, na tutakuwa tumeendelea kuboresha mazingira ambayo ndio chanzo.
Shukran sana Finalimo kutoka Moshi na taarifa hiyo. Shirika la Plan International limebainisha kuwa ingawa mjadala kuhusu marekebisho ya sheria ya ndoa utotoni mwaka 1971 unaendelea, ni muhimu kuelimisha umma juu ya madhara ya ndoa hizo ili kubadili mtazamo na kufikia mabadiliko ya sheria kwa haraka. Rachel Chacha ana undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi wa Plan International Tanzania, Jenny Sembuche, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni mpya ya Wasichana Chukueni Uongozi, ambayo ni sehemu ya mpango wa Sikika Sauti Zetu unaolenga kuimarisha sauti za wasichana na kuwa na ufahamu kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo. Ameeleza kwamba kila mwaka Oktoba 11 dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya msichana inayolenga kuwawezesha wasichana na kushughulikia vikwazo wanavyokutana navyo.
Aidha, amesema wasichana wengi huolewa kabla ya umri wa miaka 18, hivyo hujikuta wakikumbana na vitendo vya unyanyasaji kwenye ndoa zao.
Sasa kwa kampeni hii ya Sikia Sauti Zetu tunaijumuisha katika miradi tunayofanya katika hiyo mikoa. Na kwa kufanya hivyo, ili uweze kupata sauti za wasichana na vijana, ni lazima uende kwenye jamii na kuchochea miradi ambayo itawawezesha kwanza kuwajengea kujitambua katika maeneo tofauti, kwa mfano kwenye swala la kujielewa wenyewe kijinsia, mahitaji yao ni mahitaji yapi, kuweza kupata ile hamasa ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii na kuja na kuweza kusema kama walivyosema hawa wasichana hapa, na kuelekeza na kuleta changamoto zao ziweze kusikika. Kwa hiyo sisi tunaenda kuchochea watu au wasichana waweze kuzungumza, na pia tunachochea serikali katika ngazi zao tofauti ziweze kusikiliza.
Naye mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa chuo kikuu Felista Alex, ambaye ni msichana wa miaka 20, ameeleza kukumbana na ubaguzi kwa sababu ya kuwa ni msichana.
Nilikuwa na passion ya kuwa daktari, lakini pia kwa sababu ya ulemavu na kuwa msichana, everybody was like, hautaweza kufanya kitu kama hichi. Nikahama, nikasema let me go to mass communication. Nikapata pia changamoto, watu kusema kwamba wewe hauoni vizuri na pia ni binti, ukisoma kitu kama hichi huwezi ukaona vizuri, kwenda kutake sijui kutake pictures mahali haitawezekana. So nikaamua kuenda kwenye masuala ya fashion and now I'm here.
Shukran sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wakulima wilayani Kilosa mkoani Morogoro wanufaika na mafunzo ya namna ya kukabiliana na sumkuvu kwenye mazao.